Katika mwendelezo wa tukio la utekaji wa tajiri maarufu hapa Bongo na duniani kiujumla anayefahamika kama Mohamed Dewji almaarufu zaidi kama Mo Dewji, baada ya kutekwa na kupatikana, sasa tukio linalofuata ni kuitwa kwa baadhi ya marafiki wa karibu ambao walikuwa na ukaribu na Mo Dewji. Mtu ambaye amefanikiwa kuitwa ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ambaye anafahamika kama Godbless Lema, ambaye pia ni moja kati ya wanasiasa akihudumu katika chama cha siasa cha Chadema. Lakini baada ya kuitwa na polisi Arusha, yeye baada ya kutoka akaamua kupost post inayosema kwamba polisi wameniuliza maswali juu ya utekwaji wa Mo. Nimesema kuwa kutekwa kwa Mo na kupatikana kwake kumeacha wasiwasi mwingi. Naamini kama Biblia ingekuwa bado inaandikwa, pengine suala hili lingeandikwa kama muujiza. Haya ni maneno ya Godbless Lema akijaribu kuonesha hisia zake baada ya polisi kumuita na kumhoji baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanahitaji ya kiusalama zaidi kutokana na tukio hili. Sio yeye tu ambaye ilisadikika kwamba ameitwa, lakini pia kuna kiongozi mwingine ambaye anafahamika kama January Makamba. Yeye alipigiwa simu kama mtu wa karibu zaidi wa Mo Dewji na kuulizwa maswali ambayo yangesaidia kupata information zaidi kuhusu watekwaji kupitia Mo Dewji, kutokana yeye ni mtu wa karibu zaidi. Alichokipost January Makamba kupitia tweets ameandika hivi: ufafanuzi, polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza wakasema kinafanana na alichowaeleza, wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia, sikukamatwa. Yani yeye ameamua kutoa confirmations kwamba habari zilizokuwa zikizuka mtaani kwamba January Makamba amekamatwa na polisi hazikuwa sahihi, isipokuwa yeye kama yeye alipigiwa simu na kuulizwa maswali na kutoa informations ambazo zilikuwa direct zinaendana na maelezo ambayo aliyatoa Mo Dewji katika swala zima la utekwaji. Hii ilikuwa ni katika kupata habari na kubalance story kutoka kwa mtekwaji ambaye ni Mo Dewji, lakini pamoja na watu wake wa karibu. Huenda labda polisi walikuwa wanahisi labda yeye kama Mo Dewji aliamua kutoa taarifa tofauti kwa polisi ama kwa marafiki zake wa karibu, yani mtu kama January Makamba. Lakini January Makamba amejaribu kuconfirm kwamba kitu alichoambiwa na Mo Dewji ndicho polisi walichothibitisha pia wameambiwa. Kwa hivyo zile habari zilizokuwa zinazuka sio za kweli, isipokuwa tu January Makamba aliitwa kwa ajili ya kuconfirm kitu alichoambiwa. Kitu kikubwa katika mitandao ya kijamii ambacho pia ukitembelea hupaswi kuona posti watu wakishukuru baada ya tukio la kurejeshwa kwa Mo Dewji, tajiri ambao pia ni moja kati ya wadhamini wa klabu ya Simba, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wameshawahi kuwa wabunge kupitia tiketi ya CCM katika jimbo la Singida. Majina yangu ni Dickson Stefan ama Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari hii kupitia Kaskazini Mix, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina lile lile moja tu maarufu kama Kaskazini Mix. Utakuwa kwanza. I sign out, lakini pia endelea kuenjoy habari na matukio mengine yote yale yanaendelea kutrend, lakini sisi tunakufikishia, Usisepee.